Kulingana na chama hicho, walimu wanaokatwa mishahara yao hujaza fomu namba 15 ambayo humruhusu mwajiri kumkata kiasi cha pesa kutoka kwenye mshahara wake. Katibu mkuu wa CHAKAMWATA Taifa, Meshack Kapange, ameitaja wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kama mfano wa walimu kukatwa pesa bila ridhaa yao.
Tunawashauri wakurugenzi wazingatie sheria na katiba ya nchi ambayo wameapa kuilinda. Wasifuate maneno ya nani anawaambia nini, lakini taratibu zao za kazi na sheria za nchi zinaongoza wafanye kitu gani.
Mwalimu Solomon Mwakibeta amestaafu mwezi Julai mwaka huu bila kupata nyongeza ya mshahara licha ya kupanda daraja mwaka 2016.
Mimi nilipanda daraja la mwisho mwaka 1900, no, 2016 tarehe 1 mwezi wa pili. Sijawahi kuonja mshahara wa daraja jipya mpaka nimestaafu.
Pamoja na changamoto hizo, mkuu wa wilaya Mbeya Pontinika amewataka walimu hao kufanya kazi kwa bidii wakati serikali ikizitafutia ufumbuzi.
Taaluma mlionayo mwape watoto. Watoto ndani yao kuna wale ambao wana talanta tofauti.
CHAKAMWATA pia imetumia fursa hiyo kuwapa vyeti vya heshima baadhi ya walimu waliostaafu ikiwa ni njia mojawapo ya kutambua mchango wao wa kulitumikia taifa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.